Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mechi ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu ujue tumetoka sisi kupoteza mechi nne mfululizo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufariji leo ni kutokuruhusu magoli mengi, lakini pia ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ya kiufundi sana na ilikuwa ya kimbinu sana, na wachezaji wangu wameweza kuhimili kwa sababu niliwaambia kuhusu ubora wa Yanga na tumefanya mazoezi kufanyia kazi ubora wa Yanga. Kwa hiyo tumekuwa kwenye kiwango kizuri leo na tunasema ndo tutaanzia hapa kwenda wapi? Mbele kwenye mechi zinazokuja.
Kipi ulikuwa unakifanya kwenye uwanja wa mazoezi hususan kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ngumu na wengi walitarajia leo kutokana na matokeo ya KenGold waliyopata kwenye michezo minne mfululizo, huenda leo wangeambulia magoli mengi, lakini imekuwa tofauti.
Jinsi gani tutajilinda na jinsi gani tutashambulia. Tulikuwa hatuwezi kutoka moja kwa moja kwa sababu tuliwajua Yanga. Yanga ukifanya makosa kwenye zoni ya katikati wao ndo wanaenda kukuadhibu. Kwa hiyo tulijua hilo na tulilifanyia kazi ndani ya uwanja wa mazoezi.
Coach, imejaribu kutazama kwenye performance ya goalkeeper kwa maana Castro Mhagama amefanya saves zaidi ya 8 za hatari zaidi. Hii kiwango chake unaweza kukizungumzaje?
Hiyo ni kazi yake. Hiyo ni kazi ya goalkeeper. Kwa sababu kipa kawekwa pale azuie mipira. Si ndio? Kama amefanya save za kutosha, tunampa credit hapo. Au sio? Lakini ndio kazi yake kwa sababu kila uwanjani kila mtu ana kazi yake, au sio? Kazi yake ni kulinda goli. Kwa hiyo kama amelinda vizuri basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.